Utaratibu huu, mkurugenzi na mheshimiwa mwenyekiti, umekuwa ni sehemu ya familia ya tumbaku kwa muda mrefu na imani kuliko mazao mengine yote. Nyinyi mnaongoza na mnafanya vizuri. Hongereni sana mheshimiwa mwenyekiti, hongereni sana wadau wote. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nitoe salamu chache sana za serikali. Kwanza nitoe salamu za mheshimiwa mkurugenzi wa bodi ya tumbaku. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nimekuwa mdau mkubwa wa zao la tumbaku kwa muda mrefu. Kipindi tuna changamoto tumekuwa pamoja. Kuna kipindi mimi nilisema wakati nikiwa kiongozi kwamba ili tuweze kuwa na ufanisi mkubwa kwenye sekta ya tumbaku, cha kwanza tuombe Mungu sana, tubahatishe tupate kiongozi wa kusimamia sekta anayelijua zao la tumbaku. Na kwenye maombi yetu angelikuwepo nani, kuna bwana mmoja anaitwa Liana, Hamisi Liana na Sina Mtwa, tuliyasema sana tukiwa kwenye halmashauri ya tumbaku kwamba siku moja tukipata DG anayetokana na zao, sekta ya tumbaku itasonga mbele. Na mimi nikawaambia nikiwa mwenyekiti wa halmashauri ya tumbaku, tuendelee kusali, tuendelee kuomba Mungu. Na kweli Mungu sio Asumani, akaja kutupa mdau, mkurugenzi wa zao la tumbaku ambaye ni Stanley Mnozya, na sekta inasonga mbele kwa utulivu wa hali ya juu. Mpigeni makofi sana mkurugenzi wetu. Nimeongea naye asubuhi akiwa Dodoma, tumepishana naye, yeye yuko ameingia kwa ajili ya vikao. Ni mtu ambaye anasikiliza shida zetu, ni mtu ambaye anafikika kwa muda wote, ni mtu ambaye ametumika kwa kuishika kalamu ya kijani kutenda haki kwa wakulima wetu, sio kwa wakulima na kwa wanunuzi. Unajua kalamu ya kijani inatenda haki kwa watu pande zote ngapi? Mnunuzi na mkulima. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametenda haki kwa muda wote, anaijua L10F ina maana gani na sifa gani, anaijua. Anajua LLV ina sifa gani, anajua. Anajua kabisa kwamba L10F ukiharibu kidogo unaweza ukaipeleka ikawa LLV, anajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafikika kwa muda wote. Na sisi wabunge tukiona shida ambayo inaelekea kwenye zao la tumbaku, na mimi ninapokuwa kwenye kamati nasema jamani, kabla ya kuihukumu sekta kuna mkurugenzi wake wa bodi ya tumbaku anaitwa Stanley Mnozya, hebu tumuite aelezee, aifafanue vizuri. Akifika anatoa ananyoka vizuri kabisa na hoja inaisha. Lakini tunapokuwa na mtu ambaye haijui sekta, na imani madhara yake ndugu zangu mmeyashuhudia. Mzee wangu umeshuhudia kwa muda mrefu, Chale wewe ni mashahidi, ndugu yangu hapa Simwanza ni mashahidi. Sekta inaparaganyika, mnapoteana, mnajua mnaelekea wapi. Kwa hiyo mimi niendelee kuwasihi tuendelee kuipenda sekta ya tumbaku, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri rafiki yetu Hussein Bashe. Ni mtu ambaye mimi nimeteseka naye sana kwenye sekta ya tumbaku. Miaka 4 iliyopita tulikuwa hatuna wanunuzi. Serikali, sekta ya tumbaku, wanunuzi wetu walikuwa wamepigwa kodi kubwa. Wengi hapa ni mashahidi. Kuzilipa hawawezi, labda wauze viwanda vyote. Mwaka 2018 kama siku 19 tulishiriki naye akiwa naibu waziri kwenye kikao tulichoitwa Wizara ya Fedha kwenda kuitetea tumbaku. Waziri wa Fedha alikuwa ambaye sasa ni makamu wa rais. Ni kipindi cha awamu ya serikali ya awamu ya 5. Tulikaa Dodoma pale, angelikuwepo hapa Richard na Hamisi angelisema hapa alikuwa mashahidi. Tulikaa pale toka asubuhi mpaka jioni, hakuna mwafaka wa kutatua kuondoa kodi zilizokuwa zinawakabili wanunuzi wa tumbaku. Sasa wanunuzi wa tumbaku wanapoelemewa, nini kinafanyika? Wao wanaamua kuzibeba kodi, maumivu yale kwenye mioyo yao. Sio kwamba wanapenda, wanaenda kupunguza bei ya tumbaku kwa sababu hakuna namna. Na wanapopunguza bei ya tumbaku na wewe wanaongoza zile kodi, madhara yanaenda kwa nani? Yanaenda kwa mkulima moja kwa moja. Sasa nani anaanza kutukanwa? Tayari Alliance One atatukanwa, tayari JTI atatukanwa, tayari Premium atatukanwa. Hawa jamaa wanatuibia tu, hawa jamaa wanatu bei ya chini. Tayari viongozi wa union wanaoingia kwenye halmashauri ya tumbaku nao wanapewa mzigo wao. Kumbe tatizo liko kwenye nini? Kwenye kodi. Lakini waziri alipambana akiwa naibu waziri, na Mwenyezi Mungu kwenye maombi baadaye akawa waziri kamili. Akaenda na kuanza kubadilisha baadhi ya kanuni, na imani waheshimiwa viongozi mlioko hapa wote mnashuhudia Kazi sasa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, kwenye sekta ya tumbaku. Kodi zote Mheshimiwa Rais aliziondoa akawasamehe, na mpaka leo Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba anaendelea kuondoa baadhi ya tozo zinazolikabili zao la tumbaku kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi rais wetu. Inawezekana usiyaone mabadiliko na kazi inayofanywa na Mheshimiwa Rais kwa haraka kwa macho. Inawezekana. Unajua kuna watu wengine inawezekana usijue kinachoendelea, lakini waliokumbana na maumivu ya kuondoka kwa kampuni ya TLTC hapa nchini wanayajua maumivu kwenye mioyo yao. Ajira ziliondoka. Nenda kule chini kabisa utakutana na wanashamba walipoteza ajira. Nenda kabisa kwenye vyama vya ushirika ambavyo vilikuwa vinafanya biashara na TLTC, vyote vilienda benchi. Watu walipoteza ajira, lakini tumshukuru mno Mheshimiwa Rais, leo tunaona makampuni yameingia kununua tumbaku mengi. Niwapongeze sana makampuni. Niwapongeze sana. Niwapongeze sana mliovumilia kipindi cha mpito kuendelea kutunduliza kununua tumbaku. Nasema kutunduliza kwa sababu mlikuwa mnanunua kulingana na kiwango ambacho mtaweza kulipa kodi. Ukinunua kingi na kodi ilipwe nyingi. Wakaamua kujibana angalau tusiondoke, wanaanza kununua vidogo vidogo kwa maumivu, kwa jasho, kwa machozi, ili angalau waendeshe kampuni zao. Tumevuka nao kwenye kipindi cha maumivu cha mpito. Lakini pia nimpongeze Mkwawa, siwezi kuacha kumpongeza. Mimi kwa kweli sio mnafiki, nasema tu ukweli. Naye amekuja kutuletea mapinduzi makubwa ya kwenye sekta ya tumbaku. Leo ukienda kule chini wakulima, hakuna anayeambiwa lima heka mbili, hakuna anayeambiwa lima heka moja, hakuna kampuni inayosema mimi naishia hapa, hizi sisitaki. Kila mmoja anasema lete tu mzee, lete tu mzee. Mimi sifa zote hizi nazipeleka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kusikiliza kilio cha wakulima. Nazipeleka kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa kwenda kumwambia ukweli Mheshimiwa Rais juu ya sekta ya tumbaku. Namshukuru sana mkurugenzi wa bodi ya tumbaku kwa kukubali na kuyachukua maumivu yote ya sekta ya tumbaku kuyapeleka Wizara ya Kilimo. Lakini lazima tuwashukuru ninyi mnaolipambania zao la tumbaku. Ni kazi kubwa mkurugenzi inafanyika. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Mimi niendelee kuwaomba. Nafasi hii tulionayo, awe mkulima, awe mnunuzi, awe AMCOS, lazima tuishikilie vizuri kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu. Wewe kwa nafasi yako kama mkulima, tengeneza tumbaku yako nzuri, haina mchanganyiko, madaraja sahihi yaliyofungwa kwa uhakika, badala ya usiweke ngulai, ipeleke sokoni katendewe haki na wanunuzi. Usifikirie kwenda kuitengeneza LTNF sokoni. Haipo. Utalaumu wanunuzi. Utalaumu mno kalamu nyekundu au kalamu ya kijani inayoshikwa na ndugu zangu hapa. Kumbe jilaumu wewe, muda wa shambani, muda wa kutengeneza tumbaku kwenye mabedi, muda wa kutengeneza tumbaku shambani, muda wa kukausha tumbaku huko kwenye karata, huko kwenye pool, unakunywa kahawa, eti unafikiria mimi sokoni nitaenda kutengeneza LTNF. Ndugu yangu, hakuna kitu kama hicho. Unasema mimi nitaenda kwa mganga nikaloge, niyapake dawa mabelo yangu ili nitengeneze LTNF sokoni. Utawalaumu akina Sanga bure. LTNF inatengenezwa na wewe ukianza shambani, kwenye kuvuna, kwenye kuikausha, kwenye kuigrade, kwenye kuifunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie tumbaku nyingi zinapotelea kwenye kuzivuna. Wanazitengeneza vizuri sana shambani. Majani yanastawi vizuri. Anayapiga picha, anaposti kwenye Facebook, kwenye Instagram, anasema jamani LTNF hii hapa. Nende muulize sokoni, ulioiposti soko kwenye mtandao iko wapi hapa kwenye soko?
Nyingi zinapotelea kwenye kuvunwa. Anavuna majani ya chini, anachanganya na ya juu, anaweka kwenye bani moja na kwenye mlanzi mmoja. Utaipata L10F?
Hapana.
Jamani, mimi sio mwalimu, mimi sio bwana shamba wala sio bishamba. Na mimi ni mkulima. Utaitengeneza L10F ukivuna kwa madaraja, kwa michomo, kwa michumo. Ukasuka kwenye mlanzi wako kwa michumo na ukapandisha kwenye bani mle kwa michumo. Na wafunguzi watakaoenda vijana kuifungua. Sasa vijana wetu Chale, anapoanza tu kukoka moto, vijana si wako kule, anaona limoto linawaka saa 2 saa 3, shuka lake nyumbani kwa mama. Vijana nao wanajua bosi ameondoka, pembeni pale wanatandika kale kagunia, anaweka na magogo pembeni ili asisogelewe na sui na nini, na yeye analala pale. Wanajua saa 12 atakuja. Wanaamka ile saa 11 wanalikoka limoto tena. Unafika saa 12 unaona limoto linawaka mpaka linatokezea nje. Chungulia mle ndani. Ni kwa sababu toka saa 7 usiku, saa 6, saa 7, saa 8 moto umezima. Bani imepoa. Unaweza ukaingia mle ukalala. Tumbaku bado utaipata L10F? Lazima irudishe maji. Sasa unasubiri mwisho wa siku ukamlaumu mteuzi, ukamlaumu mnunuzi wa tumbaku kwa sababu hajakutendea haki. Jilaumu wewe usingizi wako wa miezi miwili uliokuwa unalala nyumbani na familia yako, naacha tumbaku ziko shambani. Mimi nawaambiaga mwaka una miezi 10 na ngapi? 12. Kwa nini ukausha tumbaku ni miezi mingapi? Si Mwanza imezidi sana miwili.
Miwili imezidi, lakini mmoja miwili.
Sasa ni mmoja kwenye kuitafuta tumbaku nzuri ni mwezi mmoja na point. Kwa nini usilale miezi 10 yote hiyo? Wewe lala, amka saa 8 mchana kwa muda wako, halafu jinyime miezi miwili kuteseka na usingizi. Unaweza ukabadilisha ratiba tu ya nyumbani kidogo tu. Ulikuwa una mpango wa kuwa unalala usiku kwa sababu labda umeozeshwa zuzi na mzee wako. Badilisha ratiba tu, saa 1 ya jioni mpaka saa 12 ya alfajiri wewe baki kwenye banda. Ikifika saa 4 jua limechemka na ile joto na ule moshi mvuke, jua likikutana na moto, bani haipoi haraka. Nenda nyumbani sasa. Mengine sasa ni ya kwako, sio ya Cherehani wala sio ya Chale wala sio ya Classifier wala sio ya Baya. Yale hatuwezi kukufundisha sasa. Lakini ya miezi hii ya kukausha tumbaku lazima tusikilize sisi, ili ukaitengeneze L10F ambayo haina lawama sokoni. Haina lawama sokoni. Hapo sio sasa, sio Chale wala sio Simwanza wala sio Mkwawa wala sio Alansuani wala sio JTI. Mimi niendelee kuomba viongozi wenzangu, twendeni tukamsaidie mkulima. Ni kweli yapo mapungufu ya kugredi, yapo mapungufu machache machache ambayo yanaelezeka sokoni. Ndio maana leo mmeletwa hapa kuyapitia, kuyasomea, kuelimishwa, mkawasaidie kwenye mapungufu. Mapungufu yenyewe yapo. Na niendelee kuomba ndugu zangu, sisi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunaanza mwaka huu na uchaguzi mkuu msimu unaokuja. Sasa serikali itaangalia tu kwenye mapungufu ya wataalamu. Sasa waambieni ukweli, nendeni mkatusaidie tu kwa wakulima, nendeni mkatusaidie kwenye mapungufu. Kama ametengeneza tumbaku yake vizuri, amepata eroteni, inaweza ikakaribishwa kuwekewa kazawadi ka F na amefanya vizuri, ndugu yangu mkaribishe tu. Kakaribishe. Sasa jani nzuri, inawezekana limepungukiwa madoa tu machache au orange na karemoni lemon kanapatikana, lakini inaweza ukaikaribisha. Kuna haja gani ya kugombana naye? Ili mimi ikifika kule tayari Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi nzuri, nilikuwa na eroteni nimewekewa F ya kukaribishwa. Mimi nikifika kule naomba jamani, tupeni kula, si mmefanya kazi sokoni vizuri? Ndio, nipeni viongozi wa Chama cha Mapinduzi tu, mpeni Mama Samia kula. Tunahitaji mabadiliko, tunaenda kuandika historia kubwa kwenye sekta ya tumbaku. Mimi mtaniambia ndugu zangu, mimi nimeenda kumlilia Mheshimiwa Rais kidogo tu kwamba kwangu ni wakulima wa tumbaku, barabara hazipitiki, masoko yanachelewa kuanza, yanapochelewa kuanza riba inaongezeka, riba ikiongezeka mkulima anakoswa hela, mnunuzi naye mkataba wake wa kuuza tumbaku nje amebanwa kwenye mkataba. Mheshimiwa Rais, nipe fedha nikafungue njia zote zenye magala wanakonunua tumbaku.
Unataka shilingi ngapi? Nataka bilioni 4.7. Mheshimiwa Rais amenipa. Kanipa. Naenda kuwajengea daraja la Mto Igombe, mnalijua, lililokuwa linaunganisha Ushetu na Tabora, bilioni 1 na milioni 500. Tunasubiri mvua ipungue, wakandarasi wako site, mkataba ulishasainiwa. Sasa badala ya kutoka Tabora mpite mpaka Ishishimurwa, ndugu zangu wa mkoa wa Lansiwani, pitieni, mtakuwa mnakatisha hapo, mnaingia Ushetu. Tunaenda kuandika historia. Masoko yafanyika hata mwezi wa 3, kazi kwenu. Hiyo sio kazi ya Samia sasa, mchelewe wenyewe. Na imani hata wabunge wengine wote wa majimbo ambako tunalima tumbaku, sisi tunakaa kwenye kikao cha wabunge wanaotoka kwenye maeneo yanayolima tumbaku, wamepewa fedha za kujenga madaraja yao, kujenga barabara. Sitaki kuona gari imedondoka ya tumbaku, imebeba tumbaku, dhahabu ya Watanzania, siwezi. Na mimi niendelee kuwaomba, twendeni tukafanye kazi, twendeni tukasimame vizuri, twendeni tukawasaidia wakulima, twendeni tukawasaidie kampuni na viongozi wa ushirika. Si mko humu? Wa viongozi wa union si mpo? Na wa vyama vya msingi na maarifa union si mpo? Nendeni mkawasaidie wakulima, nendeni mkawasaidie wanunuzi wapate tumbaku bora nzuri. Msiruhusu mkulima wanayeweka ngurai. Yaani ndashangaa sana kipindi hiki cha ushindani, wanunuzi ni wengi, badala ya kuwafurahisha wabebe tumbaku nzuri, wasihangaike kuongeza ajira viwandani, kuchambua mangurai ili faida ili rudi kwenu. Unaweka vingiri, unaweka marandu, unaweka mchango, unaweka takataka. Kwa kweli kipindi changu walikisoma, mashahidi ni Chala. Nishai kukamata wakulima, funga kamba, peleka ndani, weka mahakamani, hakuna dhamana. Unamwekea dhamana ya nini mtu mpumbavu? Hivi anaenda kufichia tumbaku sio mpumbavu? Ana akili timamu? Yaani wewe unabeba malando. Unaweba malando, unaweka kwenye ambao sio tumbaku, katikati ya tumbaku. Mimi nilikuwa nawapiga mpaka ngumi. Ndio. Sasa yule si mwehu. Na mwingine alienda kunishtaki kwa mkuu wa wilaya. Pale pale Kaku, pale kwenye magodauni ya Kaku. Wewe ni mashahidi. Akaja na mkuu wa wilaya nakwambia ametangulia pale, anasema nimesikia pale umefanya fujo kwa wakulima. Ndio. Kwa herufi kubwa kabisa, ndio mkuu wa wilaya. Kwa sababu gani? Mnajua nyinyi lazima mwajali wananchi. Kama yeye ameshindwa kuzijali kampuni zinazoleta fedha ambazo zinalipa ushuru kwenye halmashauri, tunapewa madawa, tunajengwa barabara, si ndio hizo hela? Sasa huyu ni ana akili timamu.
Alifungwa kamba
Njoo mkuu wa wilaya, shuhudia hapa. Ungelikuwa wewe ndio mwenyekiti wa Kaku, ungefanyaje?
ilikuwa pale Bulungwe, tukafungwa kamba na viboko.
Ilikuwa Bulungwa. Piga kamba na viboko juu. Sasa wengine wanasema ataninyima kula, ataninyima kula. Wewe kama Mungu alikuteua kuwa kiongozi, hautanyimwa kula kwa mtu mpumbavu. Natumia lugha ngumu kidogo. Hautanyimwa kula kwa mtu ambaye anasababisha watoto wako wasipate dawa, watoto wako wasipate madarasa, watoto wako wasipatie njia nzuri. Hawezi kukunyima Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu unapozaliwa tu pale ukilia tu na kunja ngumi hivi, tayari ameshakuwekea ndoto yako pale. Ndio maana leo ni waombe waheshimiwa madiwani wenzangu, na mimi ni diwani, nilikuwa kwenye baraza la madiwani. Kama kuna madiwani wako hapa, wengine wako, twendeni tukatoe ushirikiano mkubwa sana kwenye sekta ya tumbaku. Ni sekta ambayo mwaka huu na mwaka ambao tunaenda kuingia inaenda kuandika historia kwa kuingiza fedha nyingi za kigeni kuliko mazao yote ya kibiashara, tumbaku. Kwa hiyo lazima jicho la serikali liko kwenye tumbaku, jicho la Mheshimiwa Rais linaangalia pia kwenye tumbaku. Twendeni tukashikamane kuwaondoa hawa wanaosababisha kuwaharibu zao la tumbaku na sifa nzuri kwenye wanunuzi wetu wa tumbaku. Sasa wamerudi, lazima tuwashike. Mimi napenda kusema kwa lugha kidogo, wanunuzi wa tumbaku mimi ndio napenda tuwashike kama yai hivi, likidondoka utaliona. Tumeuona moto, sasa tusirudi tena kwenye maumivu. Tushikilieni hii nafasi kama mlivyoshikilia nafasi zenu za uongozi. Kuna viongozi humu wamo, mimi wananipigia simu wengi, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge, tusaidie sheria ya ushirika ibadilishwe, muda wangu naenda kuisha, miaka yangu 6 inaenda kumalizika, tusaidie. Hajashikilia uongozi wake, ameshikilia. Shikilia hivyo hivyo na kusimamia zao la tumbaku lije la ubora kwenye masoko, lije zao ambao likitandazwa tu pale haina haja ya kubinua belo.
Hata wakibinua hawaoni. Unajua wanunuzi, mimi nimekaa nao sana. Mela atanisaidia kama yuko hapo. Ilifika mahala chama changu kimoja siwezi kukitaja, wakibinua huku wakibinua huku na akina Chale wakafumua tumbaku zote nzuri, wanarudishia, wananunua. Ilifika mahala wakifika tu kwenye soko, jamani, naomba mtoe vishada vitatu vitatu, fumueni, tunaanza kununua. Wakibeba ule mzigo kwenda kukagua, hakuna vishada vilivyochanganywa, tumbaku iliyochanganywa na hakuna ngurai. Hivi hawataweka imani hiyo? Wanakuweko na imani. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba ndugu zangu, tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenda kufanya kazi kwa amani, kwa utulivu na kutenda haki kwa wakulima. Tuendelee tuwatendee haki. Tunajua wapo wakulima wenye mapungufu, wapo viongozi wenye mapungufu, lakini wapo wanunuzi pia, maklasifaya wenye mapungufu, na wapo wenye huruka zao ambazo hatuwezi kuzibadilisha sisi kama binadamu, anayo ya kuzaliwa. Zenyewe nitaendelee kuombea tu kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabadilisha. Hasa hata ukimlaza na fimbo habadiliki. Yeye unamwambia hii ni L10F, anasema hapana, hii ni LLK. Wapo wengine lugha zao hata kumjibu tu mkulima amemwona bula ameingia sokoni, yeye anataka mjibu, anamjibu hovyo tu. Sio utaratibu wa kampuni, sio utaratibu wa bodi. Amekuja eti kwa sababu amevaa vibaya, anatoa kaharufu. Sio kazi yako. We baki na usimati wako na ka perfume kako, lakini yule ni mteja wako kwa sababu amekuletea tumbaku na ndio aliyekufanya kampuni kulete pale sokoni. We nunua tu, ataondoka na uchafu wake, wewe utaondoka na perfume yako, wala hutaondoka nayo kwenye mwili wako. We tenda haki, wala mpe lugha nzuri, aondoka akiwa anasifu kampuni, anasifu bodi, anaisifu serikali yetu.